TBC.
Viwanda 27 vya aina mbalimbali vinatarajiwa kujengwa katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kutekeleza sera ya serikali ya uchumi wa viwanda. Tamko hilo limetolewa mjini Dodoma na Shirikisho la Mifuko ya Hifadhi ya Jamii nchini TSSA, ikiwa ni makubaliano kati ya shirikisho hilo na serikali, ambapo serikali imelihakikishia kuwa kutakuwepo na mazingira rafiki ya kufikia azma hiyo. Victoria Patrick na taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Uamuzi huo wa makubaliano umefikiwa katika kikao cha tathmini ya pili kilichofanyika mjini Dodoma, ambapo mwenyekiti wa Shirikisho la Mifuko ya Hifadhi ya Jamii nchini TSSA Eliud Sanga amesema sasa watajielekeza katika utekelezaji na tathmini nyingine zote zitafanyika katika maeneo ya miradi.
Kikao kinachofuata kitakuwa kwenye site, kwamba kiwanda fulani kinafunguliwa siku fulani au kiko hatua fulani ya ujenzi. Kwa hiyo mkusanyiko wote huu unaenda kukutana kwenye site popote ambapo kiwanda kinaelekeza kitakapokuwa. Jumla vinafika 27 kwa ujumla ambao viko hatua mbalimbali za utekelezaji na viko spread nchi nzima.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa NSSF Profesa Godius Kahyarara ameihakikishia serikali ujenzi wa viwanda vya sukari na unga kwa baadhi ya mikoa na kuzalisha ajira kwa Watanzania.
Kwa mfano tumezungumzia kiwanda cha sukari hiki cha Mbigili ambapo leo hii tulikuwa tunapokea mashine kwa maana ya trekta kwa ajili ya kuanza kilimo cha miwa. Kiwanja hiki kipo hapa Mbigili Dakawa, tayari matrekta tunaambiwa yameingia, yamekwisha pokelewa pale magereza na ujenzi wa kiwanda chenyewe unaanza mwezi huu.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi ya Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama ameihakikishia mifuko hiyo kuwa serikali itaondoa vikwazo, huku Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Ummy Mwalimu na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba wakiahidi uwepo wa masoko kwa bidhaa zitakazozalishwa na viwanda hivyo.
Tunajua yako matatizo ya kimiundombinu, umeme, barabara, maji. Sasa ni wajibu wetu sisi kama serikali ili kutoa mchango wa kutosha kuwafanya muweze kufanikiwa, ni lazima hayo tuyashughulikie kupitia serikali kuu.
Tusimwachie tu NHIF awekeze katika viwanda vya dawa, kwa sababu wakurugenzi wa mifuko mko hapa. Soko lipo la ndani, na hilo nataka kuwathibitishia.
Kwa kiwango kikubwa tumekuwa tukitumia viatu vya kuagiza kutoka nje. Tunatumia gharama kubwa kuagiza viatu hivyo, lakini vingine vinakuwa ni vya muda mfupi. Vinakuwa vya kutumika kwa shughuli maalum na kuisha, kwa maana si vya kudumu, viko substandard.
Serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati kupitia uzalishaji wa bidhaa mbalimbali na kuimarisha viwanda vilivyoko, huku vingine vipya vikitarajia kujengwa ili kuchochea maendeleo ya watu na nchi kwa ujumla. Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.